Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa hiyo ukizungumzia Konde Gang yani na mpira huwezi kuitofautisha.
Kila la heri.
Thank you so much. Appreciate it.
Harmonize, hongereni kwa ushindi.
Asante sana bana.
Timu imeanza mchezo wake wa kwanza na imeonyesha makali yake.
Yeah.
Wengine wataona majina. Kwanza ulishtua sana mtandaoni kuonyesha umesajili wachezaji wakubwa hadi tumeona Baleke kacheza, lakini tumemwona ulimweka Aziz Ki lakini hajacheza. Imeshtua sana hiyo. Vipi? Hao wote kwani ni Konde Gang?
Of course hao ndo Konde Gang. Kwa sababu ndo marafiki zetu. Hii ni mechi ya kirafiki, ni kombe lakini ni urafiki zaidi. Kwangu mimi na sounds kuweka watu karibu katika huu mwezi mtukufu. Tukishamaliza kufuturu basi tunafanya mazoezi, tuna celebrate, pia tunashindana pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hao majina makubwa yote uliona hao ni baadhi tu ya marafiki zangu. Mimi na marafiki wengi sana kwa sababu mimi napenda mpira, that's my first love. Kwa hiyo marafiki zangu wengi na marafiki wacheza mpira wengi kuliko hata wasanii most of the time. Most of them. Kwa hiyo
Hatujaona kina Aziz akicheza leo, atacheza ama ile ilikuwa tu basi?
Lazima uangalie kwanza washindani unaoshindana nao wapoje. Sasa huwezi jua watu wamejipangaje, si unajua bwana. Lakini pia Konde Gang hatunaga kitu kidogo kwenye Konde Gang. Rafiki yangu ni star, shabiki star, kila mtu ni star Konde Gang. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba je, wenzetu wamekujaje?
Weka mic hapa. Sasa sogea sasa.
Kwa silaha zingine tukaona tuzitunze kwanza, tuzitunze zikae pembeni. Ndio maana unaona kina Azizi wako pale wanasubiria game ijayo.
Ebani.
Okay.
Hamo.
Shobo, tuliza watu wao baba.
Hamo. Waambie mimi ni nani katika timu, maana sio kaonekana nanili, waambie.
Baba Levo ndo msemaji wa timu.
Umesikia? Mimi kama msemaji wa timu Konde Gang, Mwijaku ni kiherehere wa hii timu.
Na Mwijaku ni nani?
Mimi kama msemaji wa timu wa Konde Gang FC, tutamfunga yoyote atakayetokea mbele yetu. Sisi hatuna shida na hiyo hela, lakini tuna shida ya kuonesha uwezo wa kuwekeza kwenye kila sehemu ambapo tutapewa nafasi. Kwa kwenye michezo mimi niko Konde Gang FC. Hakuna.
Sababu ya kuwa msemaji wa Konde FC.
Si Harmonize mmuulize kwa nini amenichagua mimi niwe msemaji wa hiyo.
Kwa nini haujamshawishi babako Lukuga aweke timu yake hapa tuione Wasafi FC?
Natamshawishi, labda alikuwa haamini kuhusiana na haya mashindano. Ameona hivi watu wamekuja, timu kubwa zote zimekuja, ameona Harmonize yupo. Next mashindano yanayofuata ataingia. Wala is not big deal.
Tunashukuru jamani, tuache wenzetu waendelee.
Msije mkaniwekea mabomu.
Mbona kama muoga sana ndugu yangu. Ila nikupe nipongeze kwanza. Konde mmetoka na magoli yenu ya maana kabisa.
Magoli 4-1.
Magoli 4.
Sasa hicho kitu mbona mimi nishapostia muda sana. Mjaona kwenye page yangu mapema.
Tumeona magoli 4. Uliweka sasa ukasema hapa sisi tunafunga.
Pita kwenye page yangu mimi nimeposti saa 8 sijui saa 9 vile. Ushindi ni lazima kwa sababu tuna kikosi, tunaamini tuko vizuri. Tunaamini tuko vizuri, tumejipanga vizuri, ni mchezo ambao watu wanaupenda lakini pia lazima tuwasilishie kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna kauli moja ambayo kaka yetu Kiba aliongea kwamba hamwezi bwana, mbona kama hamna, lakini leo tumekuja tumemuonyesha kwamba sisi ni vidume. Nini ambacho tunaweza tukamwambia kwanza brother? Baada ya kuwapiga watu goli 4.
Kikubwa kwanza tumpongeze mzee kwa sababu ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa na ni kitu ambacho kimeleta chachu kwa vijana kama siku sababu mimi sasa hivi ningekuwa niko zangu bweni tu nimelala au na rekodi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Lakini nimekuja hapa, hichi ni kitu kikubwa lakini pia kinahusiana na Mheshimiwa Rais, mama yetu, ni kitu kikubwa zaidi kwa sababu tunakusanya watu wengi. Kama leo nimeona watu wengi wamejaa sana. Nilivyoona juzi kwenye mipira iliyopita sio kama leo watu walivyojaa. Au inategemea na nguvu yetu. Geng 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 geng.
Geng geng nyingi.
Oya.
Geng geng nyingi ndio maana imesababisha watu leo wamejaa.
Yeah.
Natamani tufahamu kitu kimoja. Kuna wengine wanahisi kwamba mpira bwana mpaka upite kule kwa babu kidogo, maana tunaona juzi Simba na Yanga, Simba alitaka kuingia na mbuzi kwenye mazoezi, maneno yalikuwa mengi. Pengine na nyinyi mlikuja na mbuzi hapa na kufanya fanya vitu.
Sisi tuko vizuri. Unajua sisi ni watu ambao tunaamini sana Mungu na juhudi.
Okay. Ni kweli.
Yeah. Ni kikosi chetu kilikuwa kiko vizuri.
Okay.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vizuri, lakini pia kwa mashabiki zetu hatujawaangusha. Yeah, na nilikuwa ndo lengo letu pia.
Tunaamini mashabiki tuko.
Ibrahim, kwa tofauti sana kumuona Baba Levo akiwa kama msemaji wa Konde FC. Hii unaweza kusemaje?
Mimi Mzee Konde sijui amemtolea wapi Baba Levo. Mzee Konde. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu vitu vizuri hukutanisha watu wema. Siku zote ni industry na tunafanya vitu kuchangamsha industry yetu isipoe. So mimi nimeona ni kitu kizuri tu, sio kitu kibaya.
Na pia Harmonize alishawahi kusema kwamba kama ingekuwa sio muziki angekuwa mchezaji, labda kwa kweli your dreams ilikuwa labda mpira au tu music direct.
Mimi najua sana kuswim, najua sana kucheza pool table, lakini nilivyokuja swala la muziki, kwa sababu ndio sehemu ambayo inaniingizia riziki kubwa, kwa akili zangu ziko kwenye muziki, na ndio maana kila nikitoa unasikia watu wana enjoy.
Kama usingekuwa mwanamuziki ungekuwa nani leo Ibra?
Inategemea kwa sababu life inamtani mtu kwenye engo ambayo yeye anaona ni sahihi. Yeah.
Ushatamani labda kuinvest kwenye mpira?
Siwezi kusema ninatamani au sijatamani kwa sababu sio vitu ambavyo vipo kwenye ndoto yangu. Yeah.
Ibra, labda tunataka kujua kauli yako juu ya hili kuhusiana na dabi jana ambayo iliahirishwa. Kwanza wewe Simba Yanga?
Oh, mimi ni Ndanda. Naijua Ndanda.
Ndanda tunajua
Ya nyumbani.
Ehe.
Shashukaga daraja hiyo.
Hatunayo tena lakini kwenye ligi kuu.
Huku kwenye Simba na Yanga huku mimi sipo, mimi na timu yangu. Sasa kwani mbona kama mnanisokomeza kwa?
Unatamani
Labda kwa jana, kwa tukio la jana dabi kuahirishwa, labda wewe ulikuwa una lipi la kuongea kama mdau wa michezo, unafuatilia michezo na leo tumekuona pia kwenye Samia hii Celebrity.
Kikubwa nimeona baadhi ya watu wanalalamika like, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, lakini huwezi jua, huenda kuna vitu vimetokea ambavyo vimecost watu mpaka watu wanagairisha hivyo, jue kuna wanahairisha hicho kitu, jue kuna kitu labda kimetokea, right? So mimi siwezi kuilaumu na niwaambie tu mashabiki ambao huenda hawakupata kutazama huo mchezo wawe na subira, kwa sababu timu zetu zipo na michezo itakuja, kwa sababu wapo kwa sababu ya michezo, kutufurahisha, kuangalia wachezaji wetu wanavyocheza. So
Na pia umesema kwenye michezo issue kama hii imetokea Simba na Yanga, na pia tumeona kwenye Trace Music, tumeona pia Alikiba aliondoka kwenye show. Ni kama vitu vinarelate sehemu moja. Kwa kweli labda una comment gani vitu kama hivi vikitokea kwenye huu mwaka?
mimi nadhani hivyo ni katika vitu kwa sababu hizo zote ni biashara. Nadhani ni katika upande wa biashara na kila mtu kuangalia kwenye engo yake pia, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na kuna vitu anahitaji kwenye maisha yake. So mimi niseme tu ni kwa upande wa biashara. Asanteni sana.
Nikurudishe uwanjani kwanza. Leo kaka yetu kaanguka zaidi ya mara mbili pale. Mashabiki wamekuwa vipi tena? Mbona brother anaanguka sana ama hajafanya mazoezi kwa muda mrefu?
Sasa hilo ungemuuliza Konde Boy. Mimi
Wewe unakaa naye sana. Karibu.
Ni mtu ambaye anafanya mazoezi ya
Sema tu kweli, anafanya mazoezi ama afanya?
anachezaga hapa karibia kila siku. Sasa ndio maana
Imekuwaje kwaje leo?
nasema mngemuulizia mwenyewe.
Ama alikuwa anatetemeka kutokana na hakutegemea na kinachoendelea?
Mngemuulizia mwenyewe mzee angeelezea vizuri, lakini ni mtu ambaye anacheza mpira kila siku, ni mtu ambaye anafanya mazoezi. Siku nyingine anaamka, anakimbia, anaenda beach, anafanya mazoezi. So yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ilishawahi kukutokea mtu akakupatia kitu ukaja ukala ile, let's say alikupa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, alafu ile hela ukaila, alafu baadaye ndo unakuja kukumbuka, nitakiwa ninunue kitu fulani, sasa hivi inabidi nikifanye kile kitu. Ilishawahi kutokea kwenye maisha yako?
Haijawahi kutokea kwa sababu maisha yangu yana hesabu nyingi sana. Yeah.
Sasa ikitokea sasa brother Konde amekugea kama milioni 5 hivi ya kupeleka msikitini alafu ukaila, una uwezo kuirudisha?
Siwezi kula hela msikitini.
Oh, kaka alikosea kula hela msikiti. Alikula hela msikiti afu ndo anaanza kujenga sasa hivi.
Sasa inategemea na yeye alikutana na kipindi gani, kwa sababu sisi ni vijana. Kwenye upambanaji kuna changamoto tofauti tofauti, huwezi jua. Kwa mimi binafsi vitu kama hivyo siwezi kufanya. Yeah. Yeah.
Neno moja kwa kaka kutokana na hiki alichokifanya, akashare kwenye akaunti yake ya Instagram.
Asirudie tena.